Kiingereza. Ndio maana tumekuja kutathmini hizo mbinu ambazo tunaweza tumia kuimarisha Kiswahili.
Naam, labda kwenye kikundi hichi kwa sababu ya muda, swali moja moja, mna cheo ama tu muko tu?
Ya, tuna vyeo.
Naam.
Naam, huyu hapa mjomba, mimi ni mweka hazina wa kipindi hichi cha Mwanga wa Kiswahili.
Tumai hela ziko vizuri.
Ziko vizuri sana.
Naam, Rose.
Na mimi ni katibu mkuu katika kikundi hiki.
Naam, na labda tufunge na swali lako, na wewe cheo kipi labda?
Nami ni mratibu katika kikundi cha Mwanga wa Kiswahili.
Naam, hili ndilo jopo kazi ambalo utaungana nami na ambalo liliteuliwa kuja kutathmini mbinu hizo. Hivyo basi utaungana nami twende tuone kinachopikwa kule ndani, kisha tutakupakulia wewe mtazamaji. Wassalamu alaikum.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili. Tutaamka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Oh, mtoto amuka uende shule asubuhi.
Alafu pia vitu vingi tu ambavyo vimezungumziwa, Mzee Simba, alafu pia kuna mrembo wetu, alafu pia wengi tu wamezungumzia simu, maswala na simu jamani, mbona? Alafu kutoelewana. Wewe kama mke heshimu mume, na pia wewe kama mume heshimu mume wako, mke wako jamani. Tamaa, uko na mama lakini macho bado unarusharusha. Achana na mambo na tamaa jamani.
Ndiyo lugha ya Afrika, baba na mama.
Hatua kwa hatua, huu ndio mwisho wa mwanzo wa kikosi hiki, hatua zao zikidhihirisha uwazi kuwa ncha za ndoto zao angaa zimetimia, na maneno yao yakitiliwa uzito na matendo na utendakazi wao hii leo chuoni humu. Kuondoka kwa kikosi hiki chuoni humu kurudi chuo chao kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki ni sawa na kile kisa cha Yesu kuwatuma mitume wakasambaze Injili kote kote duniani. Injili hapa ikiwa na maana ya kukisambaza Kiswahili.